Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Hello, mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV bana, leo katika pita pita zangu za mizurulo sinikambambia bana Babu Iddy kutokea Wasafi FM. Mimi nikaona isiwe kesi, hebu tukutane naye tupige naye story kuhusiana na swala zima ambalo lilitokea kule nchini Kenya, juu ya waimbaji wetu ama wasanii wetu ambao wametokea Tanzania, lakini pia ni watu ambao wapo katika lebo ya WCB. Kwa hiyo niko na Babu Iddy, tutazungumza, tutadadavua kile ambacho kilitokea, lakini pia tutafute suluhu. Ni kweli sasa hivi watu wa East Africa tumeanza kubaguana, nini hasa kinaendelea? Mimi naitwa Lena, hii ni Mbengo TV. Babu Iddy, mambo vipi?
Kama kawaida shwari lei.
Bado nyama nyingi?
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu niko salama zaidi na Mungu ni mwema, tunapumua basi tunasema alhamdulillah.
Okay. Babu Iddy bwana, nadhani umepata nafasi ya kutazama ama kuona kile ambacho kimetokea nchini Kenya. Pengine labda tuanze na mtazamo wako juu ya kile ambacho kimetokea. Wakenya walipatia ama ndugu yetu alikosea kwenye swala la kustopisha msanii asipande jukwani kabla yeye hajapanda?
Unavyosema Wakenya kwanza unakosea. Ngoja niseme niwaambie kabisa na watazamaji wote wa Mbengo TV, niwaambie mnavyosema Wakenya, hii ni vita haijumuishi Wakenya.
Yeah, ndugu yetu Naam. Okay.
Wakenya kwa sababu wamekuwa tukisapotiana kwenye muziki muda mrefu. Wakenya tumekuwa tukishirikiana muda mrefu na sisi ni East African Community. Sema yule mpumbavu mmoja kichwa bleach ndo amekosea, mjinga mmoja.
Kwa nini kichwa brichi?
Kichwa bleach, ushaona anayepaka bleach anakuwa na akili?
Mbona sijakuelewa?
Ushaona nani mwanaume gani anapaka bleach akawa na akili?
Kwa hiyo ina maana wanaume wanaopaka brichi?
Wewe kwa mwanaume anayepaka bleach mwenye shughuli zake timamu, ushamuona nani mwenye akili?
Hakuna kama
Umenielewa vizuri? Kwa hiyo sema yule mpuuzi mmoja mbaguzi, kibaguzi kimekosea kwa sababu Willy Paul alikuwa anatafuta kiki kwa namna moja au nyingine, kwa sababu ashatafuta kiki kwa Mbosso akaikosa, ashatafuta kiki kwa Alikiba akaikosa, kama unakumbuka mpaka Alikiba akakasirika, kolabo yao ikafanya nini, ikaondolewa kwenye YouTube, au sio?
Ikaondolewa, yeah.
Kwa katafuta kwa nguvu zote hii kiki ambayo matokeo yake ndo kaja maskini ya Mungu kaja kuifanya in a very bad timing na kaingiza kwenye swala ya ubaguzi, kitu ambacho sisi kama East Africa hatuwezi kukubali kitu kimoja, kwa sababu serikali zetu zinaunganisha nguvu tuwe East African Community, alafu mwisho wa siku mpumbavu mmoja anakuja anaibuka tu from nowhere anakuja kufanya vile, kwa sababu kwanza situation haikuwa ni yeye na Diamond. Ye Diamond ni mbali, ni mbingu na ardhi. Yani ni mbingu na ardhi.
Ardhi mbali mbali.
Willy Paul mimi naweza nikamlipa kwa mshahara wangu huo mmoja.
Mmoja.
Akaja akalala, akapiga show, Mbengo TV mkamuoji, nikalipa posho, nikamfanyia escort, akaenda zake nyumbani.
Tukamuoje nyumbani kwao.
Umeshanifahamu vizuri.
Okay.
Ni mbingu za alichokufanya, aligombana na mtoto wa kike ambaye ni Zuchu.
Okay.
Si umenielewa vizuri? Kwa mujibu wa Sallam SK ni kwamba
Okay. Okay.
wala haikuwa tatizo sana, ndo tunashangaa sasa kwa nini kaingiza Diamond, ndio muone kwamba beef ilipoanzia. Ilikuwa kuna muda wake wa kuja kupanda. Yeye akasema yeye ni headliner. Headliner ndo kusema nafikiri unanielewa.
Yeah, mfungaji kufunga show.
Yaani manake ni wale vipaumbele wale, unajua zile.
Wale vipaumbele, headliner vipaumbele.
Nikisema kwa mfano sasa hivi, kwa sababu unaona miaka mingapi kuna utangazaji sasa hizi?
Mimi nina miaka 3.
Miaka 3, manake wewe ni headliner wa mitandao online TVs. Umeshanifahamu vizuri. Kwa manake kuna zetu tukisema bwana tunamuita Lei hapa kutoka huku, unajua zile. Kwa akajiona headliner akasema bwana mimi naomba nikae mwisho kufunga nini? Kufunga show.
Kufunga show
Wenzake wakaanza kupiga show, akawa nasikia shangwe linafanya nini? Linafanyika.
kubwa.
Ile shangwe kufanyika, kikanywa pombe kule, kimevurugika sasa, kinataka na yeye shangwe la wenzake ambacho kinaendelea. Umeshanifahamu? Ndio akatoka kwenda kufight. Wakati anaenda kufight pale anamkuta Zuchu yuko jukwaani.
Yuko jukwaani.
Zuchu anapambana, maskini ya Mungu, umenielewa vizuri. Kwa hiyo kuleta vurugu hapa na pale scenarios, na alikuwa na watu wake wa TikTok. Unajua Willy ni mmoja kati ya wasanii ambaye na sio yeye tu. Kuna wasanii wengi tunaona ngoma zao zina hit TikTok.
Oh yeah.
Umeshanifahamu? TikTok wengine hata hatuwajui, lakini TikTok unaambiwa wanafanya vizuri.
Oh yeah. Ni kweli.
Kwa alishakusanya kijiji chake TikTok kwa lengo la kwenda kufanya, kwa alidhamiria kwenda kufanya vurugu pale. Kwa kufika pale akafanya vurugu. Bahati nzuri Onesmo, Mungu si Athmani, Onesmo akachapa vibao viwili vitatu, ngumi, ikabidi aje ashuke chini atulie, lakini mwisho wa siku target yake haikuwa kupanda kwenye show.
Akachapa ngumi moja hivi matata sana.
Target yake, kwa sababu Diamond alivyokaa kwenye gari, Diamond alikuwa ametulia kwenye gari kama clip nyingine uliona, ndo anakuja zamu yake kuingia.
Yeah, niliona alikuwa yuko kwenye gari.
Lakini Diamond kuangalia usalama, moja kati ya international artist mikataba yake lazima useme bwana, usalama wangu unaulindaje?
Una ulindaji, yeah, that's true.
Vitu vyangu vinaendaje? Kwa sababu hata Rayvanny wakati anaimba alishaanza kufanyiwa fujo kutoka kwa watu ambao wamewapanga nani?
Yeah.
Willy Paul.
Okay.
Zuchu wakati naye anaimba alishaanza kufanyiwa fujo kutoka kwa watu ambao wamewapanga nani?
Fujo, okay.
Willy Paul.
Panga ulipo.
Kwa hiyo Diamond akaona akasema jamani, Of course yeye ni msanii mkubwa sasa hivi, sio tu East Africa, ni Africa tunazungumzia, ni global tena, au sio? Kwa hiyo akaona mikataba inavunjwa, wewe kama promoter, mimi unanihakikishaje usalama? Baada ya kuona amejiridhisha hakuna usalama wa kutosha, akaamua kufanya nini? Kuondoka. Kwa hiyo kutokana na Willy Paul kufanya vile, Willy Paul tena amefanya vile, Diamond hajaimba, manake kampuni ile ambayo imeandaa ile Furaha City imekula hasara. Natamani nione pia Furaha City wakimshtaki Willy Paul kwa kuharibu tamasha lao, kuingiza fedha. Naam.
Pengine labda kwenye lile la kuzungumza kwamba baada ya ngoma ya Rayvanny kupigwa pale, akasema toa hiyo ngoma, na kuna tusi pale alilitamka. Imekuwa imebeba mtafaruku mkubwa sana. Kama tunakumbuka kuna ngoma ambayo tulishawahi kuisikia between Willy Paul na Rayvanny hivi, kama tunakumbuka vizuri. Inakuwaje kunakuwa kuna mtanange hapa kati ikiwa ni mtu ulishawahi kufanya naye kazi?
Okay, ndio hiyo Watanzania na Wakenya wajiulize kama tatizo ilikuwa ni Diamond kufosi kupanda muda wa Willy Paul ama Willy Paul kufosi kupanda muda wa Diamond, imekuwaje Rayvanny akaingia? Kwa nini aite ngoma ambayo amefanya ni takataka, ngoma ambayo imemtambulisha Willy Paul wapi? Tanzania. Na ngoma ambayo imefuata maskini ya Mungu ni ngoma ambayo pia kafanya na Zuchu. Na 70%, mimi nikikuuliza wewe saizi hapo, mtangazaji kutokea Mbengo, nikikuuliza ukiacha ngoma ambazo amefanya na Watanzania, ngoma gani ya Willy Paul unaifahamu nyingine? Kameramani, kuna ngoma nyingine ya Willy Paul unaifahamu tofauti na ilizofanya na Watanzania? 70% ngoma zake kafanya na Watanzania. Kwa kuita takataka pengine labda kateleza au vipi, lakini hili ni swala la kidiplomasia. Tunategemeana kibiashara, tunaenda mataifa yetu. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Samia Suluhu Hassan, William Samoei Ruto kutokea Kenya, Yoweri Museveni kutokea Uganda, wanahangaika kufanya kutafuta pesa moja ambayo itatuunganisha sisi, then wewe unataka kutunani? Ni kitu cha ajabu, ni kitu cha ajabu cha kukemewa kabisa. Yeah.
Pengine kutokana na hiki ambacho Willy Paul alikifanya kwa watu wa ndugu zake, naweza nikasema wa East Africa, nini ambacho tunatakiwa tujifunze kwa namna moja au nyingine? Pengine kuna ubaguzi fulani hivi umetokea.
Tujifunze sisi Watanzania ni wakarimu sana. Na of course alikuwa analalamikia kitu kimoja, anasema kwamba sijui nini na nini, kwamba wasanii wa Kenya wapewe opportunity kama Watanzania. Hapana, wewe unakumbuka upo kwenye industry muda mrefu, walikuwa wanakuja wakina Nameless hapa, walikuwa wanakuja wakina Chameleone, wanakaa kwenye headline. BN amekuja hapa, Sauti Sol walikuwa wanakuja kufanya show, wakina Nandy wanakuwa kama matawi wa kujishikiza. Uongo kweli? BN amekuja kufanya show juzi pale, Alikiba yupo nini na nini, BN anawekwa kwenye darasa moja na nani, kwenye nini, kwenye ukurasa moja na nani, na Alikiba. Niwaambie tu vijana wa East Africa na wasanii wote wa East Africa, epukeni sympathy za mataifa kuonea huruma huruma. Haya mambo ya muziki yanakuja kwa kumwaga jasho na damu. Hata katika tasnia, niheshimu mimi nilipofika, sijafika kirahisi. Usitake kupanda juu yangu mimi kwa kutaka kunifanya nini? Kunishusha. Pambana, legacy yako itaonekana. Wakina Nameless kwa nini wanaheshimiwa mpaka leo? BN anakuja mpaka leo bado anaweza kafanya show kila siku. Anakuja tena nani, Chameleone kutokea Uganda, sasa anakuja anapokelewa hapa. Kwani kuna kitu gani ambacho cha ajabu?
Lakini natamani utoe fact za utoe fact yako kwenye hichi kitu pia.
Bwana Mwanga unapata kwanza hapo?
Kama tunakumbuka, moja kati ya watu ambao wanakimbiliaga sana Tanzania, Kenya kunapokuwa na matatizo ni Eric Omondi. Lakini pia kupitia page yake ya Instagram, Eric ameposti kwa kusema kuwa alishawahi kwenda kwa matamasha zaidi ya moja, na akifika kule anaona Watanzania ndio wanapewa priority kubwa kuliko Wakenya wenyewe. Hili labda wewe unaliona kwenye mtazamo gani labda alilolizungumza Eric?
Eric kwanza nataka nimkumbushe ni brother, ni East African comedian mkubwa ambaye tunamheshimu sana. Na Eric tena asiongee kwa sababu yeye ndo amepata favored kuliko comedian mwingine wote East Africa hapa Tanzania. Unakumbuka mara ya kwanza Eric anapewa, alikuja kama mgeni rasmi kuja kuchekesha kwenye, ilikuwa kwenye Zari White Party ilifanyika Mlimani City pale. Tukaja tukampokea, si umeshanifahamu vizuri, tukampokea Eric Omondi. With you tulikuwa tuna wachekeshaji wetu, kulikuwa kuna MC Pilipili. MC Pilipili akawa anabaki kama backup wa nani? Wa Eric Omondi. Sio kwamba kwa bahati mbaya, hapana, ni kwa sababu tena Eric alishateka East Africa, umeshanifahamu vizuri. Hatukuishia hapo. Eric akaalikwa kwenye majukwaa mengi ambayo akina Koi Mzungu anapiga, wakina nani, wakija hapa wakina Tex Dula, sio wakina nani, kabla hawajakuwa wote. Kila mtu Eric anakuwa ni mkubwa. Kwa hiyo Eric hapa ni nyumbani kwake, na Eric tumwambie Tumwambie kabisa Eric Omondi asichochee haya matatizo kwa sababu zake mwenyewe za binafsi ambazo anazifahamu yeye. Umeshanifahamu vizuri kwa sababu ashakuja hapa, nimekuambia kameramani, unakumbuka alikuja Zari All White Party pale Mlimani City, tukamfanya kama celebrity namba 1, kama mgeni rasmi akaja pale akapokelewa vizuri. Huo ubaguzi uko wapi? Ukifanya vizuri lei unapokelewa, haijalishi uko wapi. Umeshanifahamu vizuri? Yaani ukifanya chochote kizuri haijalishi wewe unapokelewa uko sehemu gani, unafanya kitu gani, mwisho wa siku inakuwaje? Wanakuja hapa wasanii, umeona nilikuwa nakutolea mfano pia Sauti Sol kabla hawajavunjika, walikuwa wanakuja huku wanaweza kupiga mashow, ma concert makubwa, tunakaa mpaka saa 9. Taratibu ulivyo kwamba it's not easy to be on top, just fight about it. Boy, stop asking for theme pass for your country. Just fight, fight for it, then we will tell that huyu mwamba kapambana. Si umeshanifahamu vizuri? Mpaka mpige Kiingereza hapa. Tema mate chini wewe.
Natamani nifahamu kitu kimoja. Pengine labda kutokana na hii scenario ambayo imetokea, unahisi inaonyesha kwamba mziki wa Kenya umeshuka ndio maana wameanza kupambana na watu kutoka Tanzania?
Yeah, obviously mziki umeshuka of course, ndo kama ambavyo tukua na hii ya Kenya inaturudisha sisi kipindi fulani nyuma hivi, tulikuwa tunahangaika. Ni kwamba ilikuwa kila ukipita kwenye maredio radio station, ukifungulia ile kuanzia saa 7 kwenye zile entertainment show za radio zetu, unasikia ni wa Nigeria mwanzo, kati na mwisho. Unakumbuka kipindi kile? Na ukiingia club unashangaa tu ni mziki wa kinini wa Kinigeria peke yake. Kwa hiyo tukaja tukafight, tukaja kuna nini? Uongo kameramani, hebu nisaidie katika hapo, ulikuwa unapigwa mziki wa Kinigeria peke yao. Kwa hiyo sisi hatukutaka kusema kwamba, hatukulalamika kwamba stop sijui nini usipigwe mziki wa Kinigeria, hapana. Lakini wasanii wetu wameongeza juhudi. Leo hii ukija kwenye maklab unashangaa. Ukimwacha Diamond Platnumz, umeshanifahamu vizuri. Leo atapigwa Jay Melody, atakuja atapigwa Rich Mavoko, atakuja atapigwa Chino Kid, atakuja atapigwa Maua Sama, atakuja atapigwa Fina na kila mtu, umeshanifahamu vizuri. Kwa hiyo of course mziki wa Kenya umeshuka kwa kiasi kikubwa. Mzee vipi, salama? Kama kawaida ndugu yangu. Tuko vizuri? We mzee, tupigane simu basi. Nifahamu vizuri. Leo tumekuja kama tulivyokuwa tunahangaika sisi kipindi kile wa Nigeria wanapigwa all over the country. Ukija kwenye radio stations ni Nigeria, ukienda club ni Nigeria, sehemu yote ni wa Nigeria. Kwa hiyo mziki wa Kenya of course umeshuka. Na mziki wa Kenya sio kwamba wanalalamika kwamba mziki wao upigwi kwenye radio, kwa sababu hakuna mziki mzuri ambao wanafanya nini? Wanaofanya. Ukitaka kuangalia wasanii wa Kenya wachache wachache ndio utaona miziki yao ambayo inaenda. Ndio tukitaja wakina Bien, wakina Sauti Sol, ukija pia wakina Bahati kwenye Injili ndo wako vizuri kwenye Injili. Mbona wasanii wa Injili wengi kutoka Kenya wanakuja tunaabudu nao huku Tanzania, umeshanifahamu vizuri. Kwa hiyo mziki umeshuka kwa kiasi kikubwa. Unlike to Uganda. Uganda umeona wanalalamika kwa sababu Uganda hata ukifika leo Uganda mziki wao unaupiga kama kawaida. Tuna watu. Mimi nilienda nikutana na Azizi Azion yule Omukwano, unamjua yule? Omukwano amekuwa shekhe sasa hizi, amekuwa ustazi mkubwa, lakini ana chuo chake cha muziki. Si umeshanifahamu vizuri. Kwa hiyo Wakenya wajitafakari, warudi nyuma, watengeneze mziki mzuri, watengeneze brands, mwisho wa siku watakuja kufanikiwa. Sisi tulikuwa tuna struggle kama hivi. Alikuwa akija Davido, akija nani hapo, nakumbuka ile kipindi kile alikuja yule nani yule anaitwa Panto nani yule anaitwa nani?
Tunaumuka, tunatafuta cha kufanya ili mradi muziki urudi. Raki.
Panto Raking yule alikuja mwenyewe kachanganyikiwa mpaka anatembea peku, anaona Watanzania wanavyoshangweka. Sio kwamba tunashangweka tunamshobokea, hapana. Ndio ilikuwa kule, lakini leo hebu angalia kuna wasanii wengi wa Nigeria wakubwa wanakuja hapa, lakini wewe hujui Bengo atakuja wapi, atakuja wapi. Lakini sasa hizi imekuwa kawaida kwa sababu tumetengeneza sisi soko letu. Tunapozungumza sasa hivi tuna album ya Mario Godson, tuna album ya kina Harmonize hizo, tuna album ya kina Jemel, tuna EP ya tuna hizo si ngoma za kina nani, ziko nyingi, wakina Nandi, wakina nani, wakina nani.
Tuna EP ya kina Harmonize.
Yani mziki wetu almost ni kwamba kwenye klabu zetu sasa hizi unalia mziki wetu wenyewe, uongo kweli? Kwa hiyo Wakenya watulie, afu waache zile ngoma kidogo, ngoma weke ujumbe kidogo, sio linachapa nayo anguka, sio imeenteleza. Come on bwana, wewe utaendaje Grammy?
Watuachie hizo mambo. Natamani tuzungumze hili la mwisho. Nini unawaambia wapaswe kukifahamu, kwa sababu kutokana na scenario iliyotokea pengine inaweza kupelekea wasanii wengi sana kutokea ndani ya Tanzania wakagoma kabisa kufanya show nchini Kenya. Pengine labda nini unawaambia, kwa sababu kama tunakumbuka vizuri kuna baadhi ya Wakenya pia wamemzungumzia sana vibaya Willy Paul kutokana na hiki ambacho wamekifanya. Wengi sana wamemwambia bro, umezingua, ilitakiwa uache waendelee kufanya show na nini, kwa nini uzuie kufanya show Diamond na nini. Nini ambacho unawaambia sasa wasanii, unawaambia watu wa Kenya, lakini pia pengine cha kuwashauri wasanii wetu wa Tanzania?
Tanzania ili kuepusha mzozano ama mgongano kama huu ambao umetokea tayari nchini Kenya?
Kwanza niwaambie tu our fellow brothers and sisters from Kenya, sisi we are one, we are East Africa and siku zote tunakuwa proud kuiwakilisha East Africa. Whether you from Tanzania, you from Kenya, you from Rwanda, you from Uganda, you from Burundi. Tunataka kupresent soko ambalo tumekuwa tukilihangaikia kwa siku zote na tumekuwa wote tukishirikiana kwa pamoja. Sasa hivi we have one a rising star ambaye ni Diamond Platnumz ambaye tayari kashakuwa mkubwa and of course sasa hivi ukitaja kwenye matuzo ya kimataifa, ukitaja popote unazungumzia kwamba ni mwanamuziki kutoka wapi? Kutoka East Africa. So ndugu zangu wa Kenya, issue ambayo imetokea ni kwa mtu mmoja tu, Willy Paul amekosea, akujitambua kutokana na sababu zake binafsi, kutokana na chuki zake mwenyewe binafsi. Kwa hiyo hebu tuachane naye, sisi tu focus kwenye ajenda yetu ya kupeleka mziki wa East Africa mbele. Na ndugu zangu wa Tanzania pia tuachane ya mambo, kwa sababu Willy Paul mwenyewe ndo kitu ambacho amekitaka. Ametaka fame kutokea Tanzania and of course tumempa kiki kwa sababu sisi ni wamoja. Tumempa kiki, kaongelewa Tanzania na hakukuwa na kitu kingine cha yeye kuongelewa Tanzania, kwa sababu hakuna ngoma mziki wake ambao umepenya Tanzania tofauti na ile ambayo limetokea, kwa sababu hajapenya kwa rekodi yoyote. Tunaifahamu ngoma ya mwisho ni ile Njiwa aliimba na nani? Na Nandy peke yake. Ngoma gani nyingine ambayo kapenya nyingine, au sio? Ehe, hakuna kingine. Kwa hiyo Willy Paul, sisi ni ndugu zako, umeteleza, umepata kiki, umeitaka, ulioitaka, umefanya nini, umeipata. Sasa usitugawe wana East Africa. We have one agenda, tukupeleka mziki wetu wa East Africa mbele, na bado sio Diamond peke yake, tunataka tuwe na wawakilishi wengi wa kimataifa, na wawakilishi hao wasitokee kutokana na migongo ya watu wengine, wafanye kazi kwa bidii, zionekane, mambo yaende. Will, nikwambie ndugu yangu, hata huku Tanzania bado hujajulikana. Sasa pambana sasa, tumia ikiki, tengeneza kibao kikali, kifumue sasa, ili sasa tuone sasa umeteka mianya East Africa. Kwa hiyo bado.
Pengine pia tupigie na magoti kutuomba msamaha.
Yeah, tuombe msamaha kwa sababu hili vizuri umeanza vizuri Willy, muonekano bleach umeweka, lakini bado kuimba. Bleach unayo lakini bado tu kuimba.
Au akacheze mpira.
Atakuwa na Aziz Ki pale pacha. Yo, sawa. Poa. Kwa hiyo East Africa we are one, tusigawanyike hata kidogo. Hizi ni changamoto, ndo chachu ya muziki ambayo tunaiweka. Na sasa iwe vizuri, kwa mfano kama let's say kama Khaligraph. Khaligraph kapambana sasa hivi anamiliki mansion yake. Ulikuwa unaona Khaligraph kabla hata hajajulikana Tanzania, ashaka Tanzania anafanya collab na Watanzania nini na nini. Mwisho wa siku Tanzania sasa hivi tunafanya tunamtambua. Kwa hiyo ndugu yangu Will, umefanikiwa kwenye bleach na vieleni. Bado kwenye kuimba. Bleach na eleni.
Msanii unataka bridge na Eleni alafu kuimba sauti.
Ya, bleach, heleni na sauti. Kwa hiyo hapo sauti lakini bleach na heleni tayari.
Ila sauti kabidi abadilike
Ila bado sauti tu.
ya kuimba.
Sauti tu. Ukiweka hapo, tema mate chini wewe na kuona mbali.
Sawa bana. Mimi niseme hivi Dr. Asante sana. Kiukweli kuna vitu vingi sana nimepata kuvifahamu siku hii ya leo. Babu Iddy, shout out kwako kwa kuvaa mamelodi.
Shukrani sana.
Hamna kingine.
Haya bwana, mmoja kati ya mtangazaji mwingine ambaye namkubali sana ni Ray.
Mtazamaji wa Mbengo TV, nilikuwa
Ana confidence ya ajabu. Kumtukana sosi wako na bado kamuoji ni kitu.
na Babu Iddy na tumemsikia vitu vingi sana, tumezungumza naye. Mimi naitwa Lena, hii ni Mbengo TV. Thanks for your time.